Kwa majina naitwa Lucas Joseph Mlipu, ni katibu mkuu wa TAMESOT. TAMESOT ni kifupisho cha Traditional and Alternative Medicine Society of Tanzania, kwa maana ya chama cha waganga wa tiba asili na tiba mbadala Tanzania. Ni chama kinachowasimamia waganga ambao ni wanachama wa TAMESOT. Tunaposema waganga wa tiba asili ni watu ambao wanaotoa huduma kwa jamii. Kwa sisi kwenye chama chetu tumeanzisha mafunzo ambaye tunawajengea uwezo waganga wa tiba asili na tiba mbadala ambao ni wanachama wetu. Kwa hiyo katika mafunzo hayo tunawapa miongozo ambayo katiba, kiongozi ajue katiba, kanuni, lakini kuna mwongozo wa viongozi na kuna mwongozo kwa waganga ambaye kiongozi inabidi akatoe elimu kwa wale waganga wa tiba asili ambao wako ndani ya chama chetu. Na tukajua waganga wangapi wana usajili, waganga wangapi wana usajili. Lakini pia itakuwa ni rahisi kufahamu kwamba kati ya wale ambao makuti makala uzinga ambao ni matapeli kutumia tiba asili wanaochafulia jina, tukiwa na uongozi mpaka kule chini watatambulika kiurahisi. Kwa hiyo tayari hawa watu makuti makala uzinga watakosa nafasi na tiba asili wataendelea kuwa bado ni waganga, wataendelea kuheshimika na Tanzania ya tiba asili itaendelea kuboresheka.
Kwa majina mimi naitwa Lilian Davis Chiguma, ni mratibu wa tiba asili na tiba mbadala wilaya ya Ilemela, na huduma hizi tunaratibu waganga kwa kuwasajili. Kwa kuwasajili waganga wanasajiliwa katika Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala ambako inamtambua huyu mganga kama mtoa huduma za afya kwa jamii. Tunashukuru kwamba katika wilaya yetu huduma za ramli chonganishi kwa kweli ni chache sana, na mara nyingi tunawashukuru waganga wenyewe wanatoa elimu, hasa hivi vyama vyao vinasaidia sana kutoa elimu kwa ajili ya huduma ya ramli chonganishi. Kwa kweli ni kiasi kidogo sana ambacho kipo kwenye wilaya yetu. Sijapata malalamishi au changamoto kubwa sana kwa huduma hizo. Wito wangu ni kwamba waganga wajisajili kusudi watambulike kama ni watu wa huduma za afya, na hii itasaidia kuwatambua wale ambao ni wajanja wajanja ambao sio waganga, ila wanajiingiza katika kundi hili na wanafanya vitendo ambavyo ni tofauti na maadili, kwa sababu sheria inawataka watoe huduma katika taratibu na kwa kuzingatia miiko ya ambavyo wanakuwa wamejisajili.
Kwa majina naitwa Maneke Kea Malegeli, ni katibu TAMESOT mkoa wa Mwanza. Ndugu wanahabari, tulikuwa na kikao chetu cha ziara ya katibu mkuu mkoa wa Mwanza kwa lengo la kuwajengea uwezo viongozi wa TAMESOT mkoa wa Mwanza. Lakini malengo makubwa ilikuwa ni kwamba ni kuwajengea uwezo, lakini namna gani ya kutambuana, lakini na kuwatambua waganga ambao wanafanya kazi kinyume, ni namna gani ya kuweza kushirikiana na serikali kuweza watambua watu wao. Hawa makuti makalauzinga ni watu ambao wanafanya kazi kinyume na hawatambuliwi kwa mujibu wa sheria ya tiba asili na tiba mbadala ya mwaka 2002. Hivyo kwa sababu hawatambuliki na sheria hii, hawa ni matapeli kama matapeli wengine wanaofanya kazi kwa kutumia mwamvuli wa tiba asili. Hivyo kimsingi wanatudhalilisha katika taaluma ya tiba asili na tiba mbadala.
Kwa majina naitwa Baloya Nsala Baloya, natokea wilaya ya Ilemela, naishi hapa hapa Igombe. Tumepata maelekezo kutoka kwa katibu wetu mkuu kutoka taifa kwamba tupendane, tufanye kazi kwa umoja na tusipige ramli chonganishi. Ramli tupige, lakini tusipige ramli chonganishi. Tufanye kazi kwa kupendana, tutembeleane katika nyanja zetu na uganga wetu. Haya yote ndio tumeyapata leo hapa. Tumepata faida na sisi tutawapelekea wenzetu walioko ambao hawakubahatika kuja kwenye kipindi kama hiki.
Kwa majina naitwa Juma Hamisi Juma, mimi ni mganga wa tiba asili. Natumia nafasi hii kuwaasa kwamba waache tabia hii, si tabia nzuri. Wafanye jambo ambalo Mungu atafurahi, jamii itafurahi, kulikoni kufanya jambo ambalo Mungu atachukia na jamii pia itachukia, na kufanya mambo ambayo yako kinyume na serikali yetu na nchi yetu. Kwa hivyo nawaita na kuelezea waganga wote turudi katika tiba zetu za asili, tuache maramli chonganishi, tuache tabia mbaya.
Naitwa Sele Holo, nimetokea wilaya ya Kwimba, ni mganga wa tiba asili ninayetibu magonjwa yote.
Ila ninachoomba kwa waganga wenzangu ambao wanapiga ramli chonganishi, ninawashauri wasiendelee na hiyo kazi ya kuwa wanapiga ramli chonganishi. Na waomba waendelee na ushirikiano kama tunao sisi tunaotibu watu vizuri bila ramli chonganishi. Na ninawaomba washirikiane na vyama vyetu vya TEMESOT ili tuwe pamoja, tusiwe watu wa kubabaisha watu, mwishowe tunaingia kwenye madhara ya kuhangaisha waganga wenzetu.